Basi tuangalie swali kutoka kwa msikilizaji wetu Jimmy Mdemu kutoka huko Mombasa.
Swali langu ni kuna wale watu ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya corona na wanarecover haraka kuzidi ama kuliko watu wengine. Nini husababisha hiki? Because unapata mtu anaugua virusi vya corona anachukua kama wiki 2, mwingine anachukua kama wiki 3. Tofauti ni nini?
Swali hilo basi nalitupa kwako Dr. Minja, hebu tusaidie kulijibu kutoka kwa huyo msikilizaji.
Asante ndugu mtangazaji, ni swali zuri na hapa ndio penye utata. So labda tu tuzungumzie kwanza kwa mapana yake. Moja, katika watu 100 ambao watapata maambukizi ya corona, mpaka watu 80, kwa maana asilimia 80, huenda wasionyeshe dalili zozote ama wakaonyesha dalili ambazo yani ni za kawaida sana, yani sio za kumfanya kwamba ashindwe kufanya shughuli zake za kila siku. Sasa sisi ambacho kinatupa wasiwasi ni wale asilimia 20 ama ambao katika 20 katika 100 kwa namna moja au nyingine watahitaji huduma ya hospitali, ambao hawa kwa kiasi kikubwa huwa wanakuwa na shida ya kupumua, kwa hiyo wanahitaji tiba ya oxygen. Sasa mkanganyiko unakuja hapa kwamba endapo asilimia 80 ambao wanapata maambukizi hawatapata dalili kali, na mtu huyu akatumia mitishamba, akatumia malimao, akatumia tangawizi, watasema kwamba wangepona, wakati watu hao hao wangepona bila kufanya chochote kile. So na pointi ya mwisho ni kwamba tiba za jadi hatuzipingi, tiba za jadi zinasaidia kupunguza makali. Kwa hiyo hiyo inafahamika wazi, whether ni tangawizi, whether ni malimao, whether ni asali, zinapunguza makali, lakini hiyo ni tofauti sana na kutibu, kwa maana ya kukiua kile kirusi cha corona na kuzuia wale 20 ambao watahitaji huduma ya hospitali ambayo ni oxygen na kusaidiwa kupumua pamoja na matibabu mengine. Asante mtangazaji.